Msanii H Baba ambaye hivi karibuni amerudi tena kwenye chati baada ya kushirikishwa na Bwana Harmonize katika ngoma yake mpya inayofanya vizuri sana, ngoma ya The Attitude, ambayo pia msanii nguli kutoka nchini Kongo Awilo Longomba ameshirikishwa pia. Katika mahojiano na Bongo Touch, msanii H Baba ameeleza kwamba Harmonize ni mtu wa level nyingine na vijana wadogo wasioimba na wasiojua kuimba kama Rayvanny wasijaribu kumgusa. Katika maelezo yake pia aliendelea kufunguka na kusema kwamba hata yeye tu hamfahamu Rayvanny ni nani. Katika maelezo zaidi aliendelea kufafanua na kusema kwamba hata hiyo lebo ya Next Level ni lebo ya Adam Juma na siyo ya Rayvanny. Mtazamaji, utata uliendelea kwenda mbele ambapo Bwana H Baba aliendelea kusema kwamba ngoma ya Harmonize imegharimu almost milioni 600 wakati lebo nzima ya Bwana Rayvanny ni ina thamani ya shilingi milioni 100 na kwamba kuna gap la milioni 500 hapo katikati. H Baba alionekana mwenye kueleza kwa kujiamini na kwa madaha, huku akimwambia Rayvanny kwamba hajui kuimba, anatakiwa ajifunze kuimba na ajaribu kwenda mbele, aimbe vema mpaka H Baba amjue, akiamini kwamba H Baba bado hajamfahamu na wala hajamsikia katika kuimba kwake. Alipohojiwa kuhusu WCB, H Baba alisema kwamba yeye pale anamfahamu Diamond Platnumz peke yake na si mwingine yeyote. Maelezo haya yameleta ukakasi kwa waandishi ambapo waliendelea kumbana zaidi na kutaka kujua zaidi nini anafikiria kuhusu Rayvanny. Ndipo alipoendelea kusema kwamba Rayvanny anaimba nini? Utopolo? Mtazamaji, najua wewe unafahamu vizuri H Baba tangu kipindi ametoka mpaka amefika. Rayvanny aliposti posti ikionyesha kwamba ngoma ya Attitude ya Harmonize ambayo H Baba ameshirikishwa pia Awilo Longomba haijavunja rekodi yoyote, ambapo alieleza katika wimbo wake yeye alishawahi kufikisha views milioni 4 ndani ya siku moja, ambapo views milioni 3,500,000 ambazo alifikisha ndani ya siku moja bwana Harmonize zinakuwa chini zaidi. Hicho ndicho kilichozua utata na ugomvi zaidi. Je, una mtazamo gani kuhusu uwezo wa uimbaji wa Rayvanny na maneno aliyotoa Bwana H Baba? Lakini pia una mtazamo gani kuhusu msanii Harmonize na spidi yake katika game, ambapo pia imeelezwa kwamba vazi lake lenye vijiko lakini pia uma na vitu mbalimbali ambavyo vingi ni kwa ajili ya kulia vyakula vimewekwa katika vazi lake na mbunifu, ambapo vazi hilo unaambiwa limegharimu shilingi 980,000 kulitengeneza tu na kuliweka vile lilivyo. Hebu tuambie mtazamo wako kuhusu wasanii hao na tasnia ya muziki kwa Tanzania. H Baba amesema anamfahamu Diamond Platnumz peke yake pale WCB na wengine wote hajawahi hata kuwasikia, na anauliza wamefanya nini mpaka yeye awafahamu na awasikie. Je, unadhani kweli H Baba ni msanii wa kufikia level ya kujitamba mbele ya Harmonize, kumradhi, mbele ya Rayvanny, au unasemaje? Tuachie maoni hapo, acha tujue unasemaje. Lakini pia usisahau kugonga like na kusubscribe Jenafa for more videos zaidi hapa Jenafa Media.